Mtazamaji, hii ni Ngware, kipindi chako cha kila siku ya Jumamosi baada ya taarifa za West TV jioni. Hapa ni siasa, ugatuzi, maendeleo, na baada ya sakasaka za muda kutokana na shughuli nyingi, hatimaye nimeweza kumpata mbunge wa eneo bunge la Malava, bila shaka katika kaunti ya Kakamega. Namzungumzia Mheshimiwa Malulu Injendi. Niko naye hapa kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali, kuanzia kwa masuala katika eneo bunge lake hili la Malava, zungumzia siasa za kaunti ya Kakamega na vile vile siasa za kitaifa. Bila shaka ndo miongoni mwa wasajili wapya katika chama cha ANC. Kwa hivyo tutakuwa nazungumzia vile vile masuala ya chama cha ANC, Musalia Mudavadi na masuala mengine. Karibu tuandamane. Naitwa Dalmus Sakali, upande wa pili basi yupo Hiran Mugaisi na meza nzima ya uzalishaji. Bila shaka wapo mabingwa wengi tu ambao wanachangia katika kuzalisha kipindi hiki cha Ngware. Mheshimiwa Malulu Injendi, karibu sana katika kipindi hiki.
Yes, asante.
Asante kutukaribisha katika boma lako.
Karibu tena.
Nyumba nzuri.
Asante.
Umejenga mwaka gani nyumba?
2018 to 2019.
2018 2019.
Yes.
Aha. Asante kutupa nafasi kuzungumza nawe. Labda kwa faida ya mtazamaji, kitaaluma, kuzaliwa, Malulu Injendi labda amezaliwa wapi, labda maelezo mafupi kidogo.
Okay, nimezaliwa hapa Kabras mwaka wa 1966 na nimeoa, niko na mke mmoja na wavulana wanne, na nilisoma primary kwa shule yangu ya hapa Lukuzi, nikaenda secondary shule inaitwa Mukumu Boys, form 1 to form 4, nikaelekea form 5, form 6 St Peter's Mumias, nikaenda University Egerton, alafu nikaenda University of Nairobi, na kwa wakati huu naendelea huko South Africa PhD.
Kwa hivyo msomi kweli kweli eh?
Hivyo hivyo nilikuwa mwalimu, nilikuwa lecturer kwa chuo kikuu mpaka kiwango cha registrar ya nikaingia siasa.
Aha. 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 Mhm. Wow. Tuzungumzie safari yako ya siasa. I will not go into so many details, nini kilikusukuma kuingia katika siasa and so on. Lakini labda tuzungumzie, kuna wakati umewahi jutia kwamba ulitoka katika yale mambo ya ualimu katika chuo kikuu, sasa hivi wewe mwanasiasa. Are there times you maybe you've sat down and regretted your decision?
Sio hata kidogo, kwa sababu ila tu mimi kila wakati namshukuru Mungu kwa maana nilikuwa mwalimu, na wakati nilikuwa mwalimu, kuna wakati mwingine nilikuwa nawaza kabisa kulingana na masomo ya watu wa Malava, na ndiposa nikaanza kufikiria nikipata nafasi ya uongozi upande wa Malava huko naweza kushughulika na mambo ya masomo kuyainua. Kwa hivyo vile niliingia, naona kazi nashughulika nayo kwa masomo inanifanya mpaka nakuwa na furaha. Kwa hivyo sina kuchuda, sina kusema ati nimeingia kwa kazi mbaya, though watu wengine husema kazi ya ubunge ni kazi mbaya, inalingana na vile wewe mwenyewe unajilinda. Unaona, mimi niko na rosari, nimeweka Mungu mbele, ananiongoza kwa kila jambo. Kwa hivyo mambo mimi nafanya yote naona kama Mungu ananisaidia.
Kuna wale husema siasa mchezo mbaya, unaweza ukathibitisha, unaweza ukasema kwamba wakati fulani umelazimika pia labda kucheza rafu ili kuendelea kusalia kuwa relevant katika ulingo wa siasa.
Ya, hata nakumbuka mbunge wa huko Bungoma mmoja alisema wabunge ni mashetani. Inategemea huyo amesimama upande gani, lakini kama uko Mkristo unafanya kazi yako kwa njia ya Ukristo vile mimi nafanya kazi yangu kwa Ukristo, sioni mahali popote ambao unaweza kusema kazi ya ubunge na kazi ya ushetani ni kazi mbaya. Hapana. Wabunge kweli wengi wanaingia kwa mambo, mnaona hata wengine wakati mwingine usiku wako kwa mabaa wanapigana huko, wengine wanalewa, wanapita kiasi, wanaleta fujo kwa barabara, wengine wanahusika na mambo ya corruption. Kazi ya ubunge inategemea ni ule mwenyewe umeamua kuchukua mwelekeo gani, umeamua kutumia hiyo nafasi ya nguvu kiwango gani, lakini ukiamua unafanya tu kazi ambayo watu wamekuchagua ufanye, huwezi kujipata umeingia kwa hiyo maneno ama umeingiliwa na hayo maneno.
Zungumzia safari yako ya siasa, ni lini ulianza kuingilia mambo ya siasa hadi kuchaguliwa kwako kufikia sasa? Labda unaweza ukazungumzia safari hiyo.
Mi mwanzo kabisa kuingia siasa niliingia kama mwana ODM. Though mwanzo mwanzo nakumbuka mama na ndugu zangu tulikuwa tunafanya siasa ya KANU wakati wa Mheshimiwa Angatia. Kama niko university tulifanya siasa ya Angatia kabisa, lakini mwishowe tena nikaingia kwa siasa ya ODM, na wakati huu tulikuwa tunamuunga mkono Raila, na huku chini tulikuwa tunamuunga marehemu Nambwa. Wakati huo ndo nikaingia kwa siasa kabisa 2007, lakini mwaka huo tulimuunga Nambwa mkono kabisa na Raila. Nambwa bahati mbaya hakufaulu. Pia na Raila naye pia hakufaulu. So na tukakuwa na ile violence ilikuwa ya 208, 207, 208, Na kuanzia 2009 hapo hivyo, sisi vijana ambao tulikuwa kwa ODM tukisaidia Nambwa, tukisaidia Raila, vijana fulani huko Nairobi, tulikaa tukaamua, tukaanza kujiuliza maswali ya kwamba 2007 tulishindwa na hii 2013 tufanye namna gani? Sasa ndio sisi tukaanza kujizungumzia tu wenyewe vijana kwa vijana, alafu mwisho wa vijana wakasema basi na si mmoja wetu ajitokeze. Mimi sikuwa nimejitokeza, ile hali mimi nilikuwa nimechagua mtu mwingine, lakini hao wote wenyewe wakasema tungependa wewe Malulu mwalimu, wewe uende ujaribu, huwa tunakuona saa nyingine unaweza kufaa. Na tukaanza safari hiyo polepole 2009, kuanza kutembea tu huko nyumbani bila kufanya siasa, kuongelesha tu watu. Hata mimi nilikuwa napima pima nione kama kweli naweza kubaliwa. Basi na mwisho ikakuwa hivyo, nikaingia kwa siasa ya chama ya ODM. Mambo ikaharibika kidogo, nikaendelea endelea hivyo, basi na mwishowe nikajipata niko bunge.
Umetaja vyama na labda bila kupoteza muda tuende pale pale kwa vyama. Kwa muda wa miezi kadhaa ulijipata katika mirengo mitatu tofauti kwa wakati fulani. Ikadaiwa kwamba Mheshimiwa Malulu ameweza kuondoka kule kwa naibu rais, amekwenda kwa kinara wa chama cha ODM ama katika chama cha ODM kwa Raila Odinga, baadaye ukajitokeza ukizungumza na sasa hivi wewe ni mwana ANC. Zungumzia labda safari hiyo nzima, mchakato huo ulifanyikaje?
Na watu wasishangae sana wasema ati oh, Mheshimiwa Malulu ametembea kwa vyama mingi. Hata Rais Uhuru alianza na chama gani na sasa ako kwa gani? Naibu wa rais Ruto alianzia wapi na sasa saizi ako kwa chama gani? Kwa hivyo hao watu wote wamezunguka, kwa maana ni mahali unatafuta nafasi itapatikana upate kuhudumia watu wako kwa njia nzuri. Mimi nilianza na chama ya ODM, mwisho nikaenda kwa ile ilikuwa inaitwa UDF, mwisho mwisho hapo kidogo nikatoka nikaenda Maendeleo Democratic Party, bas na mwishowe nikaingia Jubilee, ndio niliingia nayo kwa bunge 2017. Lakini tena wakati umefika nimeona sijaingia, kwa maana ya sheria ya vyama hainiruhusu mimi kuingia kwa chama wakati huu, lakini mimi na nusia nusia naona mwisho naingia kwa UNC.
Kulifanyikaje kule kwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga? Najua it's in the past now but maybe we should talk about that a bit.
Yeah. Huko si kuingia, ni vile tu
Ulikaribia kwa mlango.
karibu tu, lakini mimi nilikuwa nafuata mambo ya BBI. Na vile unajua Raila huwa anasema saa nyingine ukitaka kushika kuku unaweka mahindi unafanya kuru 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 kuru, kuku inakufuata. Mimi nilikuwa nafuata BBI, lakini mwisho nikajipata karibu kwa mlango kuingia kwake na nikarudi nyuma. Kwa hivyo sikuingia kwa chama ya ODM ama kusema namuunga mkono. Mahali mimi nasimama na Raila ni mambo tu ya BBI peke yake. Lakini kwa upande mwingine ile mtu mimi nataka kuunga mkono, nitatembea na yeye wakati ikifika atakuwa kinara wa ANC, Musalia wa ANC.
Unaona kwamba Mheshimiwa Malulu unaweza ukaaminika hata na hawa wana ANC? Do you really think they can trust you baada ya safari hii yako umetaja vyama kama sita hivi?
Sasa unajua hata mtu akisema siwezi kuaminika, nataka uniambie mbunge hata mmoja ama president ama wao wote ambao wanaongoza wakati huu, nani amekuwa na chama moja kutoka mwanzo mpaka mahali aliko, ndio afika mahali aseme okay, huyu hawezi aminika. Hao wote pia wametembea kulingana na vile mambo yanaelekea ya siasa. Hata mimi nimetembea vile nimesema, kwanza UDF, nikakuwa MDP, nikakuwa Jubilee. Sasa hizi mimi naelekea ANC, na ANC naingia mwisho mwisho, bas kusukuma gurudumu kwenda mbele. Kwa hivyo wataniamini kwa maana hata ile maneno nafanyia sasa ANC yenyewe inathibitisha kuwa sasa niko hapo na hapo ndio nyumbani.
Can you give us your word kwamba ANC tena utagura kabla ya 2022? I mean, is that your
Wewe hata nisiposema, wewe angalia kwa vitendo. Angalia kwa vitendo, hata nisiposema vitendo, ile kazi vile mimi natembea na wao, vile nafanya, vile napanga na Musalia, vile tunaendelea na yeye, mimi siwezi sitatoka hapo tena nikishaingia wakati huo.
Mheshimiwa Malulu, katika mataifa yaliyoendelea chama ni sera, na inakuwa kwamba chama kina msingi thabiti, inakuwa kwamba kuna misimamo mikali, usikia mrengo wa kulia, mrengo wa kushoto na kadhalika. Hapa nchini Kenya inaonekana hali ni tofauti kidogo, kwamba vyama ni kama gari tu la kukutoa hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Unapofika katika hatua hiyo unaruhusiwa kuchukua gari jingine. Unaweza ukathibitisha hilo?
Umesema ati ni wapi watu wanakaa kwa vyama kama sera, ni wapi? Umesema nchi gani?
Mataifa yaliyoendelea.
Bas, sasa wewe shikilia tu hapo uelewe hayo ni mataifa yaliyoendelea, developed countries, America, Britain. But sisi Afrika tuko kwa kiwango ingine, less developed or less developing countries. Kwa hivyo pia sisi tunasonga huko, lakini hatujafikia kiwango hicho, lakini tutakuja kufikia. Yep.
Kwa hivyo nakubali kwamba Kenya chama ni gari.
Sisemi hivyo, nasema tuko kwa safari ya kwa maendeleo, tufikie kiwango ya wale wengine wamefikia, lakini kwa sasa hatujafikia. Lakini sijasema ni gari, lakini kuna vile pia tunatembeza hiyo maneno ya chama kulingana na vile unaona mataifa inaenda, taifa linaenda, siasa ya local inaenda.
Kwa nini ANC?
ANC, mimi binafsi nikiona, kwa maana nimekuwa kwa naibu wa rais Tangatanga na sasa ako kwa UDA, kuna Raila amesimama pande hiyo ingine. Mimi nikiangalia nchi vizuri mahali imefika, na kwa wale watu wanajaribu kusimama kwa upresident, ile mtu anajaribu kuongea maneno ya kupeleka nchi hii level ingine kwa kiuchumi, mimi naona kama ni Musalia, na ndio sababu nikaamua kumuunga mkono, tutembee na yeye ili tufike hapo mahali wananchi wa Kenya wengi wanataka wafike.
Na tuzungumzie eneo bunge la Malava. Bila shaka ni eneo bunge ambalo ni miongoni mwa maeneo bunge ambayo ilikuwa imeratibiwa kuweza kugawanywa kuwili kutokana na iwapo mswada wa marekebisho ya katiba mwaka 2020 ungeweza kupitishwa, japo tunaelewa kwamba swala hili lipo mahakamani sasa hivi mtazamaji. Tuzungumzie eneo bunge la Malava, labda kwa yule ambayo nitazama runinga hii kutokea Busia kule Vihiga kule Trans Nzoia kule Kolongole kwa mfano, Pokot Magharibi, Uasin Gishu na kadhalika. Eneo bunge la Malava, labda tunazungumzia eneo bunge gani? Maelezo mafupi labda kulihusu, labda idadi ya watu na kadhalika.
Malava constituency tuko in population wise tuko watu karibu 250,000 population wise. Voters ni karibu 100 hivi kufikia wakati huu, karibu 100, 100,000. Kwa upana ni kubwa sana, 431 square kilometers, kubwa kabisa. Wards ni saba, the largest in actually Kakamega County. Kwa hivyo wale ambao hawezi kuelewa hii, hata ukisikia mimi wakati mmoja niliruka nikaanza kusema mambo ya BBI ni kwa sababu ya kugawa hii Malava, kwa sababu ni kubwa sana, ni miongoni mwa zile constituencies ni kubwa sana nchini Kenya. Na mimi watu wakiniona mimi kama mjumbe wa Malava, hii constituency inachukua kwingine, inachukua constituency tatu. Kwa mfano ukichukua constituency Mumias East, hiyo ni ndogo, is a quarter of Malava. Ukichukua constituency ya Luanda, is a quarter of Malava constituency. Emuhaya ni hivyo hivyo, kwa sababu ya mambo hayo ndio ikafanya mimi nikaunga mkono kabisa BBI kwa ajili ya kugawa Malava, ndio ile mgao wa CDF ukiingia wote tunapata kiwango salama, kiwango sawa na wengine.
Labda swali ambalo najua nitaliangazia pale mbele, lakini umeibua swali hilo kwa sababu ya takwimu ambazo nazungumzia kwa idadi ya watu na vilevile size ya eneo bunge hili la Malava. Kuna wale wanahisi kwamba eneo bunge la Malava lina usemi mkubwa sana kwa anayechaguliwa kuwa gavana katika kaunti ya Kakamega.
Ya ni kwa sababu Malava ni kubwa, kwa maana nimekuambia population wise tuko 250,000, voters is about 100,000. Na ukiangalia the rest of the constituencies, kwa mfano nimesema tuseme ukiweka Matungu, uchukue Mumias East, uchukue Mumias West, weka pamoja, voters wa hapo ndio wanatoshana Malava moja. Ukichukua Shinyalu, uchukue Ikolomani, I mean, ukichukua Khwisero, uchukue Butere, uweke Ikolomani pamoja, hizo tatu voters wa huko constituency tatu ndio wanatoshea Malava. Ndio wanasema ya kuwa ama watu wanaonelea kuwa ukishika Malava peke yake ikupatia 80,000 votes, imekupatia votes about four constituencies.
Unapozungumzia eneo bunge la Malava kiuchumi, wakazi wa Malava wanajihusisha na shughuli gani?
Haswa haswa sisi ni watu wa miwa, tunapanda pia mahindi hiyo mbili, though kuna maharagwe, kuna mimea nyingine, lakini sana sana hiyo mbili ndio kubwa sana kwa watu wa Malava. Na kwa wakati huu wakulima wa Malava, hata jana wale waliona runinga tukizungumzia mambo ya Kenya Sugar Board, nikiongea ile matatizo wakulima wako nayo kwa wakati huu. Kwa wakati huu wakulima wa miwa wanaumia sana kwa sababu vile factory ya Mumias imeanguka, factory za hapa zingine kama West Kenya wanachukua miwa kutoka huko nje kwa sababu now there is a liberalized market. Sasa unapata wakulima wa hapa hivi hawezi kupeleka miwa yao kwa factory, na kwa sababu ya hiyo sasa watu wetu wengi wa Malava hawana pesa kwa mfuko. Watu wetu wengi wa Malava hawana kazi ya kufanya, na pia mahindi vile mnaelewa, Haifanyi vizuri sana kwa sababu pia mlisikia vile maneno ilifanyika wakati mmoja, mahindi inatoka huko Uganda, tena kilimo ya mahindi haiwasaidii sana. Kwa ndio tunalia, hata ndio tunasema tusukume Musalia, labda akiwa huko juu anaweza kuinua kuona watu wa magharibi wameumia kwa muda mrefu sana, kwa maana ukiona factories zote za huku zimeanguka, haifanyi kazi vizuri. Mumias imeanguka na ni factory yetu ambayo ingesaidia upande wa miwa, ilikuwa inasaidia upande wa miwa. Ukiona Nzoia inafanya kazi kwa half capacity, na ile tuko nayo sasa inatusaidia sana ni West Kenya na Butali, ambayo capacity yao sio kubwa sana, ambayo haiwezi kustahimili kushika miwa yote ya Western Region. Na labda Musalia, mimi naonelea labda akiingia huko, kwa maana wale wamekuwa huko wamekuwa wakitetea area zao. Ukiona Rift Valley vile mnaona inaitwa Rivatex imeamuka, ukiona maziwa imeamuka, ukiona tea imeamuka, ukiona Central Kenya mambo ya maziwa imeamuka, ukiona mambo ya miti nyama imeamuka, ukiona mambo ya coffee imeamuka. Lakini ukiona Western ile sasa sisi tunategemea sana miwa imeanguka. Hii mahindi inatusaidia sana huku kwetu imeanguka. Ndio tunaonelea labda hata tukishikilia Musalia, na kila ni kitu ningependa kuambia watu wa Western Region, labda tukishikilia Musalia apande aingie huko, yeye pia atakumbuka ya kuwa area yake kuna ile imeanguka. Na ukiongezea kwa mimi nimetaja ile kwa upande huu wa Kakamega County, ukienda tuseme huko Vihiga kuna Budete Tea Factory imeanguka, ukienda Busia huko Ginnery imeanguka. Kwa hivyo hizo factories ndio itasaidia watu wa Western Kenya, lakini yote imeanguka. Ukiona tena Pan Paper kwa upande wa miti imeanguka. Ndio tunaona we are marginalized. Labda tukipata mtu yetu, na hii kitu ningependa kuambia watu wa Western, kuja waungane wasukume Musalia apande huko.
Viwango vya mashamba vikoje Malava? Kwa sababu unajua kilimo cha miwa maeneo mengine baadhi ya watu wanakigura, wanaachana nacho kabisa kutokana na kwamba mashamba yale makubwa makubwa tena hayapo kutokana na idadi ya watu kuongezeka kweli kweli. Inaonekana hapa Malava bado mna mashamba makubwa makubwa kidogo.
Tungali tuko na mashamba kubwa kubwa. Upande wa kilimo sisi hatuna shida, tuko na mashamba ya kutosha. Hata kwangu hapa mimi niko na shamba kubwa, majirani hapa wako na mashamba kubwa kubwa. Imepungua kidogo tu kwa sababu ya migration, watu kununua population, kununua mashamba, kupunguza kidogo, lakini haijapungua sana ya kutufanya sisi tusikuwe na kilimo ya miwa ya vya kutosha.
Kilimo cha miwa bado ni viable. Is it something we still need to continue?
Ndio sababu tumeungana sisi wote for the first time, watu wabunge kutoka Western Kenya hawakuangalia mlengo wa siasa. Tulikuwa hapo kwa bunge, wale watu wa ODM, wale wa Ford Kenya, wale wa UDA, wale wa Jubilee, wote tulikuwa pamoja kwa ajili ya kusimamisha huu mswada wa Kenya Sugar Board kwa ajili ya kufufua mambo ya miwa. Na tungali tuko na matumaini, kwa maana ukiangalia nchi kama Sudan, haina mashamba kama hii yetu, haina mvua kama hii yetu, lakini inategemea kilimo cha miwa na imeinua nchi hiyo sana. Ikiwa sasa Sudan imeweza kutegemea miwa na miwa imeinua Sudan vile ilivyo wakati huu, mbona na sisi tusiweze? Kila tunasema tu tupate kiongozi mzuri ambaye anaelewa mambo ya uchumi, anaelewa mambo ya economy, na huyo kiongozi sio mwingine ni Musalia. Huyu akiingia hapo atakuja kutusaidia kufufua uchumi yetu na atafufua mambo ya miwa na tutainuka kabisa. Kwa maana ukiona wale watu kwanza wale watu maskini kabisa ni sisi watu wa Western, Waluhya hapa na Wajaluo hapa ambao tunategemea miwa sana. Asante.
Kuna baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba it's high time tuachane kabisa na kilimo cha miwa, na hata baadhi ya viongozi naokuwa nao katika kipindi hiki cha Ngware wanaambia watu wao kwamba it's high time aidha tuachane na kilimo cha miwa ama labda tuone kama tunaweza tukakumbatia miwa kiasi na labda mboga mboga, mahindi, diversification katika bila shaka ulingo huo wa kilimo. Sijui unasemaje kuhusiana na
Oja mtu akiongea hivyo ni mtu anataka kuumiza uchumi yetu. Ni mtu anataka kutufanya sisi tuendelee kufanya kazi ya kusaidia watu wengine. Kwa maana kwa nini? Ukiangalia hii Kenya yetu watu wengi wanakunywa chai ya sukari. Watu wengi hii vitu na sweets, sweeteners. Kila mahali ukienda, kila hoteli hizo vitu ziko, na inatoka kwa mambo ya miwa, kwa mambo ya sukari. Sasa kwa nini mtu aseme tuachane na mambo ya miwa? Huyo
sababu ni hii, mheshimiwa, kabla uendelee, kuna wale wanahisi kwamba miwa inachukua muda mrefu na vile vile hamna hata surety ikija kwa mambo ya soko na kadhalika. This morning nilikuwa nazungumza na mkulima fulani kutoka Naitiri ambaye anateseka kupata leseni tu ya miwa yake kuweza kukatwa kutoka shambani, anasema kwamba imepita hata muda wake kwa kuweza kukatwa. Baadhi ya watu wanahisi kwa mfano mboga, viazi vitamu, mmea ambayo inachukua miezi 3, miezi 4 tayari ushavuna, unaanza msimu mwingine, labda ina faida zaidi kuliko miwa.
Na hata ukiwa na hiyo mimea unasema na usikuwe na soko tena, utaanza kulia. Kile kimefanyika hapa sisi kuanza kulia na kuteseka kila wakati ni ya kwamba kuna sukari ambayo inatoka nje, importation of sugar, illegal sugar in the country, na kuna watu fulani wanajulikana wale wana import sukari kuingia hapa nchini Kenya. Hao watu ndio wanasukuma, wanasema sisi tusipande miwa, tuachane na kilimo ya miwa kwa sababu ndio wafanya biashara hiyo. Kwa hivyo tukipata serikali ile itashikilia, tusikuwa na importation of sugar, illegal sugar into the country, kilimo ya miwa itafanya kazi vizuri. Tukiintroduce hii sugar board ambayo tumeintroduce itasaidia wakulima kujua ni mimea ya aina gani upande wa miwa tutapanda ya kuchukua muda mfupi kwa shamba. Kwa mfano mimi nilienda Sudani kutembea huko kwa factory ya miwa. Miwa ya huko haiendi miezi 24, haiendi miezi 28, ni miezi 8 kwa shamba, miezi 9 kwa shamba imekuwa harvested. Sasa hiyo haina tofauti kama umepanda mahindi, kama umepanda mmea ingine yote. Kwa hivyo sisi kile kitu tunakosa hapa ni watu wa kuwa na mpangilio, kuwa na watu kwa serikali, watu ambao watakuwa na maslahi ya watu wa Western kwa mioyo yao, ili kuleta sheria na kuweka kwa serikali yale maadili ambayo inaweza kutusaidia watu wa miwa.
Mumias Sugar imekuwa ni gumzo kwa majuma ya hapa nyuma, kukatokea hadi maandamano ya pande zote mbili, seneta akiongoza upande mmoja na aliokuwa waziri wa michezo vilevile akiongoza upande mwingine, and of course viongozi mbalimbali, wewe ukiwemo, mliweza kutoa hisia zenu hapa na pale kuhusiana na suala hilo zima. Uko upande gani katika mjadala huu wa Mumias Sugar? Kulikuwa na wale wanaohisi kwamba kufufuliwa kwa kiwanda hicho is a matter of urgency, na kutokana na kwamba kiwanda kipo katika mikono ya mrasimu, labda wale ambao ni wakazi na vilevile umma hawana usemi mkubwa sana wa kuweza kuamua mkondo wa mambo kuhusiana basi nani anafaa kuchukua usukani pale Mumias Sugar. Sijui unasemaje kuhusiana na kampuni hii?
Unajua, upande wangu ni mimi wanajiuliza, hata nauliza watu wangu wa Western, hata viongozi wenzangu, mbona ikifika kwa mambo ya miwa tunasema mtu anunue, mtu private investor anunue? Mbona tunasema hivyo? Na tungependa kuchukua mfano wa Pan Paper. Unajua ukiwa hapa kwangu Pan Paper ni hapo hivyo. Pan Paper ilikuwa serikali iweke pesa, haikuweka, ikasema ya kuwa tukuwe na private investor akanunua. Tangu anunue mwaka ule, ilikuwa si 2018, mpaka saa hii haijaamuka. Kwa hivyo tena tukisema mtu mwingine tena anunue Mumias, itakuwa vile vile tu. Na swali ni kuwa Rivatex ilikuwa imeanguka, hapa wameweka pesa, imeamuka. Pesa ya serikali imefanya nini? Pesa mingi imeamuka. Maziwa mmeona imeamushwa. Ukienda mambo ya kofi, serikali imeweka pesa, imeamuka. Mambo ya majani, serikali imeweka pesa, imeamuka. Mambo ya Kenya Meat Commission, serikali imeweka pesa mpaka hata hiyo Meat Commission sasa imeondolewa, mali ilikuwa kwa agriculture, sasa imewekwa kwa KDF kwa ajili ya management. Na mbona hata kama hii Mumias, mbona serikali isiweka tu pesa na kusaidia kufufua? Mbona natafuta investor? Okay, so be it as they wish. Na mbona hii kitu wasiweka tu kwa meza, watu wajue investor wale wameapply ni hawa na the best is this. Mbona wafanya vitu underground vile inajaribu kufanywa hivyo?
Mheshimiwa, serikali ambayo imefufua Rivatex, serikali ambayo imeweza kufufua Kenya Meat Commission ni serikali ambayo wewe umekuwa ukiunga mkono several months ago kabla labda uondoke na kuingia ama unasema unaelekea katika chama cha ANC. Have you been doing any lobbying? Na wakati nakuuliza hili, tunajua kwamba Washiali amekuwa na nafasi katika serikali, mbunge wa Mumias Mashariki, rafiki yangu, zungumzia mawaziri wengi tu ambao vile vile wametoka katika eneo hili. Have you been doing enough lobbying kama viongozi katika eneo hili la magharibi ili fedha ziweze kuwa pumped into Mumias Sugar?
Na hiyo ndio sababu inanifanya hata mimi sasa labda ningependa kuuliza viongozi wenzangu ya kuwa sisi Waluhya ama wabunge wa Western Region tumeanguka na tumeangushwa kimaendeleo. Ni kwa sababu sisi mara mingi, na imesemwa, ikifika wakati ya siasa, wakati wa siasa, kuna wale wanaenda mrengo huu, wengine wanaenda mrengo mwingine, na mwisho tukiingia tuko kama wabunge 43 thereabout.
Tukiingia hivyo unapata ile ameingia upande wa ODM kwa Raila ni wachache, wale wameingia kwa UDA ni wachache, wale wako kwa Jubilee pande ile ingine wachache, wale wamekuwa kwa Musalia wachache. Kwa hivyo ukifika mahali ya lobbying unapata hauna nguvu. Sisi ambao tulikuwa kwa Jubilee tulikuwa wachache, tukakosa nguvu, ndio ukaona mambo ikaenda vile ilienda hivyo. Wale wako kwa ODM tena ni wachache, ndio ukaona hata Raila wakati amekuwa na vitu ya maendeleo Jamhuri, ilikuwa Jamhuri Day yote akaweka wapi? Huko Nyanza. Kwa maana wale wako hapa ni wachache, hawezi kulobby, hawezi kumpatia pressure hiyo mali afanya nini, pia agawia watu wa Western. Na ndio sababu hata mimi nimeamua wakati huu afadhali sisi Waluhya ama watu wa Western Region kama wa viongozi tuungane, tukua pamoja, tuchukue Musalia tumweka mbele, ndio ikifika lobbying tutakuwa na nguvu ya kulobby na tutalia tena. Tunalia kwa sababu
Do you ever regret supporting the Jubilee government?
oh, I regret, kwa sababu tulikuwa, unajua wakati tuliingia kwa bunge ilikuwa ya kuwa Jubilee is a national party. It's being formed as a national party. Vyama ingine ndogo ile ilikuwa inaonekana tribal, kama UDA, kama UDF, ile ingine yote ikavunjiliwa. Tuna form a national party. Lakini unaona mahali tumefika wakati huu, Jubilee imevunjika. Kuna ile imeenda na kuna ile sasa naibu wa rais ako nayo, na kuna watu walikuwa hapa sasa tena wengine wametoka. So you see at the end of the day yale maono tulikuwa tunaambiwa na tulikuwa tunaona itakuja kuwa hayapo. Hayapo.
Viongozi katika eneo hili la magharibi, mliwahi pata nafasi ya kukutana na Rais Uhuru Kenyatta? Na kama jibu ni ndio, mlizungumzia nini?
Tumekutana naye mara nyingi, tulikuwa tunazungumza mambo ya Mumias, mambo ya Pan Paper, na ni hivyo vile ilienda, tukakuwa na privatization, mtu akanunua, iko vile iko hivyo. Tulizungumza naye mara nyingi mambo ya Pan Paper, pesa ilikuwa inaletwa vile ilikuwa inaletwa hivyo. Sorry, mambo ya Mumias Sugar na pesa, unajua nikipeleka mkono namna hiyo, unajua ni vile Mumias iko pande hii.
No.
Wakapeleka pesa huko na Mumias ndio imeanguka. Tumepeleka delegations mingi sana. Unaona Nzoia hivyo, half operation.
Will you say the president doesn't take the region seriously and the region's leadership?
Unajua hii kitu uongozi ni kutafuta, ni kunyakua. Lazima mkienda huko mkuwe na nguvu ya kuongea. Msipokuwa na nguvu, wale watakuwa na nguvu wataenda huko na wataongea na watachukua. Kwa maana serikali iko na pesa ndio, na hiyo pesa sio mingi, si ni kugawana. Sasa usipokuwa hapa kuwakilishwa hutapata. Na ndio sisi tunasema tukue na nyuma ya Musalia, Musalia anatuwakilisha. Kwa maana yule ambaye yuko huko ni Raila. Na Raila kura mingi ambayo Raila anapata ni kutoka Western na anawakilisha mkoa wa Nyanza, uliokuwa mkoa wa Nyanza. Hawakilishi sisi, inataka tupata mtu wetu wa kutuwakilisha ndio maslahi yetu ionekane. Na kwa vile Uhuru anaenda nyumbani, sasa sisi tunataka tuweke Musalia hapo ndani ndio watu wengine wakuwa wanakuja kumuona.
Tutakuwa tunazungumzia azma ya Musalia Mudavadi. Mtazamaji, naambiwa na mwelekezi kwamba tuelekee mapumzikoni, lakini labda tumalize masuala ya NGCDF hapa Malava, kisha tuelekee mapumzikoni na tutakuwa tunarejea na mambo mengine, masuala ya ANC, UDA na vilevile Kakamega County Politics. Mheshimiwa Malulu Injendi bila shaka ni mbunge wa eneo bunge hili. Your Christian name is Moses.
Moses.
Ehe, Moses Malulu Injendi ambaye ndio mbunge wa eneo bunge hili la Malava katika kaunti ya Kakamega. Unaweza ukasema NGCDF chini yako umeweza kubadilishaje maisha ya wakazi katika eneo bunge hili la Malava?
Mwanzo kabisa wakati nilichukua hii nafasi nilikuwa nashangaa kuna CDF, mbona wazazi wanalipa, wanafanya fundraisings kwa shule ili kujenga madarasa, kujenga ile mijengo yetu, machoo, vitu kama hizo zote, mbona na mbona tena wanafunzi waliokuwa wanasoma kwa shule za hapa sub county schools within, mbona huko wanapata bursary kila wakati wanafukuzwa, wanafukuzwa na hawapati bursary? Vile mimi niliingia, na ningependa mtu yote anaweza kunichallenge. Vile niliingia nilisema mambo ya harambee fundraisings kwa shule isimame. Nitatoa mpangilio maalum wa kuleta maendeleo kwa shule, na kila shule, kila primary school which are about 140, kila primary school nimeweka mjengo ya CDF, the lowest madarasa mawili. Niko na shule ya sekondari 51. Hizo shule, kila shule at least nimefanya kitu. Naweza kupata dormitory, twin lab, library, madarasa. Ule mzigo ulikuwa kwa wazazi wa kufanya maharambee, harambee iliyoondolea. Hata ilikuwa mahali pengine kwa AGM nikasikia mtu anaambia wazazi, ilinichoma sana. Wakati huo kama ningali tu mwalimu nimeenda kwa AGM, Mwakilishi mmoja wa CDF akiambia wazazi ati tutawaletea milioni 1 ya CDF, lakini nyinyi lazima mfanye fundraising ama wazazi watoe pesa ifike milioni 1, ndio mimi niongeza milioni nyingine moja ili tufanye mjengo. Nilishtuka sana, kwa nini hii pesa ni serikali haitakani any partnership? Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kwanza nimefanya kwa mashule. Kitu ya pili, hii CDF pia imesaidia sana upande wa basari watoto wetu sasa kwa shule zetu hizi. Unajua kitambo hii shule haikuwa inapitisha watoto, na ni kwa sababu kila wakati tulikuwa nafukuza watoto kwenda nyumbani. Kila wakati mijengo ilikuwa mbaya, hakuna library, hakuna twin lab. Lakini vile mimi nilifanya maneno yote kubadilisha maisha ya shule zetu za hapa, masomo ambayo hapa Malava ilikuwa inakuwa namba last. Matokeo ikikuwa Malava ilikuwa namba last kwa Kakamega County, inakuwa 12 out of 12 in the county, both primary and secondary. Lakini wakati huu wakati ulikuwa wanaondoa Matiang'i akiondoa mambo ya ranking, tulikuwa tumefika namba 4. Huko nyuma kama mimi sijashikilia, wale wanafunzi walikuwa wanaenda university, wale walikuwa wanasoma kwa sub county schools hapa hii yetu day schools, hakuna mtu alikuwa anaenda university. Lakini kwa wakati huu wale walikuwa wanaenda university wakati huu watoto wawili tu ama watatu, na hasa walikuwa wamesoma Malava Boys ama Malava Girls, wawili ama watatu. Lakini wakati huu kwa sababu ya ile mimi nimeweka kwa mambo ya masomo, wale watoto wanapita kwenda university sasa wamefikia, at least wamefikia sasa watoto above 500,000. Imekuwa ikipanda, imekuwa ikipanda, na hayo ni matokeo mimi nasherekea. Kwanza kutoka namba last 12 out of 12 kufika namba 4. Labda ranking ingekuwa ingali iko, tungekuwa tuko namba 2 ama namba 3 ama namba 1. Lakini ukiongelea matokeo sasa ya kwenda university direct na kwenda national schools namna hiyo hiyo, sasa inaonyesha ya kuwa CDF imefanya kazi kubwa sana. Tena CDF kama hatujaondolewa kwa mambo ya hospitali, kuna mambo pia CDF imefanya kwa hospitali fulani fulani, kujengea nurses nyumba, na hizo hospitali sasa zinafanya kazi vizuri sana. Imefunguliwa kwa sababu ya kuweka hizo nyumba ya nurses, ilifunguliwa na inafanya kazi vizuri sana. Na mara mingi nikipitia naona tena wateja wanakuwa wengi sana, kama Kimang'eti, kuna hospitali inaitwa Kimang'eti, kuna hospitali inaitwa Malichi, kuna hospitali inaitwa Mkavakava, kuna hospitali inaitwa Shamoni. Hizo zote Shihome, hizo zote ni kazi nilifanya na CDF na imenifanya mpaka niko na furaha sana ya kuonyesha ya kuwa hii mambo saa ingine hata sio uongee sana, unafanya tu na watu wenyewe wana feel, unafanya tu na watu wenyewe wana feel.
Wakati mwingine unapotembea katika maeneo bunge unashindwa kuelewa huu mgao vipi. Katika eneo bunge moja unapata kuna madarasa mengine mpaka mijengo ya magorofa. Unakwenda katika eneo bunge jingine unapata kwamba ni vyoo tu, labda choo kimoja hapa, kwingineko hamna lolote, hamna chochote. Na wakati fulani nikizungumza na mbunge fulani nikawa namuuliza hivi tofauti wa gani, kwa sababu naelewa kwamba mgao huwa sawa kutoka eneo bunge moja hadi jingine.
Yeah.
Ni swala la usimamiaji ama ni swala la upana wa eneo bunge ama swala la ufisadi vile vile ni swala ambalo lazima tulizungumzie, mheshimiwa.
Sasa unajua hii pesa hata mnasikia huko KEMSA, mnasikia wapi, ufisadi unachangia sana. Kuna wale vile unaelewa pesa inakuja lakini hakuna kitu amefanya. Kama sasa hata wewe ukiona pesa imeingia almost 100,000, 120, 120 million, about 120 million imeingia kwa constituents na hakuna maendeleo unaweza ona. Si nakwambia tu huyo mtu hiyo pesa ameiharibu kwa mambo ya ufisadi. Kuna wale wanaweza kuweka ghorofa, sasa inategemea ghorofa hata mimi naweza jenga, kwa maana mimi sijaijenga hiyo, ni kwa sababu niko na shule mingi. Shule, I've told you about 140 primary schools, 51 secondary schools, na yote mingi ilikuwa na mijengo ya matope. Sasa nikisema niweka ghorofa moja peke yake is about 20 million. Moja tu is 20 million. Na we know we are getting about 120 million, na sio 120 million for maendeleo. From that amount is only 60 million inakuwa kama ya maendeleo, 60 million about maendeleo, kwa maana ingine ni mambo ya basari, mambo ya nini. Sasa unaweza pata ile mtu ambaye ako na shule chache anaweza kwa ghorofa naweka tu vizuri, kwa maana shule ni chache sana. So in 5 years unaweza pata ameweka ghorofa hata sita, kwa maana sasa in a year anaweza kwa 3, another year 3, like that like that, kwa maana shule ni chache, na wale wako na shule mingi kama mimi na mahitaji mengi, kwa maana hata mimi hospitali ni mingi. Wakati huo nilikuwa nimeanza, hospitali ilikuwa mingi sana ya kuweka pesa, na pia ukiangalia hapa kuna pesa ingine kidogo kidogo inakuja ya KeRRA for it's just for maintenance, kufyeka fyeka tu, lakini unaona kazi mimi nafanya nayo ni kazi kubwa ya kuweka murram kabisa kwa barabara, watu watembee vizuri. Kwa hivyo
Japo nyewe waheshimiwa pia mnaangalia mambo mengine, other factors, political factors for example. Unataka usawazishe kila mtu apate pata, hata kama ni choo darasa moja darasa moja, ili uchaguzi utakapofika wasianze kusema alijenga huku akaacha huku. Kwa hivyo you don't really look at the impact in terms of hata basari. Kuna baadhi ya wawakilishi, I mean wabunge ambao basari yao inakuwa ni kila mtu 2,000 2,000 2,000 2,000 kila mtu apate, lakini kuna mwingine naye anasema nataka impact, kwa hivyo afadhali nipeane wachache lakini kiasi kizuri ambacho labda kitaweza kuwa sustain na mwisho wa siku kama ni wanafunzi kwa mfano wamalize elimu yao vizuri.
Unajua ukisema hata mimi basari yangu ni pesa. Unajua tuanza kwanza na mahali mtu ametoka. Kama mimi nimetoka kwa rural constituency, niko na shule mingi sana, almost 45 of them sub county schools. Watoto wanatoka nyumbani wanaenda kwa shule, na watoto sio ati ni watoto hawangeenda kwa shule kama Alliance, shule kama Msingu, shule kama Kamsinga. Fees ilikosa wakaingia hapo, mimi nikiwa mmoja wao wakati huo. Kwa hivyo ukisema upatie mtoto mmoja shilingi milioni, shilingi 50,000, kwa maana bursary is about 30,000, 30 million. Ukisema upatie wale wachache wameenda Alliance na unamlipia mwanafunzi 50,000, 60,000, then how many are you targeting? Then how many are you leaving out? See that? And we are talking of basic education. Basic education. Ndio wengine sasa kama mimi tunaamua ya kuwa, kwa maana wale wengine wote mimi naona wako hapa wamefiwa, wale wengine wengi mimi naona wako hapa hivyo hawajitoshelezi na school fees. Angalau kila mtu ashike, kwa maana hii pesa ni yake, hii pesa yangu, hii pesa ni ya serikali, imekuja iwasaidie. Angalau kila mtu apate akuwe kwa shule. Na ndio sababu sasa wakati huu wale wengi mimi najaribu kusaidia, ndio sasa wanapita wengi wanaenda university, na tunafanya harambee nyingi sana hapa kwa watoto kwenda university. Wanaenda wapi? University, wanaenda colleges, kuliko usiwasomeshe, usomeshe wawili watatu waende, na wakishaenda wengi wabaki huku nyumbani, na wengi wao wakuwa sasa watu wa kusumbua.
Aha. Tuelekee mapumzikoni. Ni kijana wa nyumbani, amezaliwa katika eneo bunge hili la Malava na anasema kwamba mwaka 2022 anataka kiti cha ugavana, Profesa Philip Kutima. Hapo vipi?
Unajua karibu niseme, unasema mimi natafuta ugavana, nikasema sasa wewe unanifanya namna gani tena? Mimi sijasema ugavana. Huyo ni brother yangu. Sio brother vile kusaliwa, lakini vile ni kabila yangu, Kabras.
Yes.
Unajua watu ni wengi ambao wanatafuta hii kiti, na yeye ni deputy governor. Namuombea, hata mimi ningependa yeye afanye nini apate.
Kwa hivyo unamuunga mkono?
Naombea yeye, wacha nimalize tu kwanza. Naombea yeye na mimi ningependa yeye apate.
Yes.
Lakini kuna shida moja. Amekuwa deputy na watu wanauliza umefanya nini?